Maestro ni jina ambalo wachezaji wengi wanaocheza safu ya kati hupenda kupewa, na unapopewa jina hilo la maestro, basi mguu wako, ufundi wako mguuni unakuonyesha wazi kuwa wewe ni mchezaji wa viwango vya juu. Tukirudi kwenye kizazi cha Hispania kwenye jimbo la Catalunya kwenye timu ya FC Barcelona, ambapo timu yao ya vijana ambayo ilijaliwa kuwa na vipaji vingi ambavyo vilisaidia FC Barcelona mpaka leo hii. Miongoni mwa vipaji hivyo ambavyo vilisaidia FC Barcelona, Sergio Busquets, Dani Alves, Gerard Pique, Lionel Messi na wengine wengi, Xavi Hernandez pamoja na Iniesta, ambao wote waliitumikia FC Barcelona mpaka pale walipoamua kustaafu soka ama kuondoka kwenye klabu hiyo. Leo hii nitamzungumzia mmoja wa wachezaji ambao walifanya vyema kwenye akademi ya FC Barcelona mpaka kuja kwenye kikosi cha wakubwa, Sergio Busquets Burgos, mchezaji raia wa Hispania alizaliwa mnamo mwaka 1988 kwenye viunga vya Catalunya, Spain, ambapo anacheza nafasi ya kiungo wakati mkabaji kwenye timu ya FC Barcelona. Msimu huu wa 2022-23 Sergio Busquets ni msimu wake wa mwisho kuitumikia FC Barcelona, na aliamua kuaga na kuelekea kwenye klabu yake ambazo watu wengi wametamani kumsajili mchezaji huyu. Safari yake ndani ya FC Barcelona ama kabla hajafika kwenye klabu hiyo ya FC Barcelona, 1995 mpaka 1996 aliwahi kutumikia klabu ya Badia. 2003 mpaka 2005 aliwahi kutumikia klabu ya Jabak Terrassa mpaka pale alipofanikiwa kujiunga kwenye akademi ya FC Barcelona 2005, ambapo aliitumikia akademi hiyo mpaka 2007 kwenye klabu hiyo ya FC Barcelona. Baada ya kuonesha kiwango kizuri, basi makocha walizungumza na waliamua kumpandisha mpaka kwenye Barcelona ya pili, yani Barcelona B. Alitumikia kikosi hiko kwa mwaka mmoja kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2008, ambapo alifanikiwa kucheza michezo 25 akifanikiwa kufunga mabao mawili tu. Mwaka 2008 mpaka mwaka 2023 alianza maisha yake rasmi ndani ya klabu ya FC Barcelona na kuitumikia kwa michezo 478 na kufunga jumla ya mabao 11 tu. Maisha yake ndani ya FC Barcelona yametawala na makombe mengi ambayo ameyapata akiwa na klabu hiyo ya FC Barcelona. Amefanikiwa kutoa makombe ya La Liga mengi ambayo akiwa anaitumikia klabu ya FC Barcelona amewahi kuyatoa 2008 mpaka 2018, ambapo ukitizama makombe hayo ni zaidi ya makombe 7 na kombe la msimu huu. Tukienda kwenye kombe la UEFA Champions League, klabu bingwa barani Ulaya, amefanikiwa kutoa makombe matatu 2008, 2010 na 2014, huku akiwa amefanikiwa kutoa makombe mengi mengine kama UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup. Rafiki yake Gerard Pique, ambaye pia waliwahi wote kuitumikia klabu hiyo ya FC Barcelona, alinukuliwa akisema, sijawahi kuona mchezaji bora kama Sergio Busquets kwenye eneo la kati. Tukitizama kwenye timu ya taifa ambapo amewahi kutoa kombe la dunia FIFA World Cup 2010, ambapo FIFA World Cup hiyo ilifanyika nchini South Africa ambapo Hispania ilifanikiwa kushinda dhidi ya Netherlands ama Uholanzi. UEFA European Championship mwaka 2012, FIFA Confederation Cup, huku akiwa amefanikiwa kupata tuzo nyingi za kivyake vyake, yani individual awards. Mwaka 2009 alipata tuzo ya Bravo Award. Mwaka 2009 hiyo hiyo alipata pia tuzo ya La Liga Breakthrough Player miongoni mwa wachezaji vijana waliofanya vyema kwenye 2009. FIFA World Cup All Star Team 2010, UEFA European Championship Team of the Tournament 2012, UEFA Champions League Squad of the Season 2014 mpaka 2015, La Liga Team of the Season 2015 mpaka 16, UEFA La Liga Team of the Season mwaka 2015 mpaka 16, UEFA National League Final Player of the Tournament. Hata hivyo, Sergio Busquets ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya maisha yao na kucheza kwa umoja bila kuwa na skendo yoyote. Anaeleza baba yake aliwahi kuwa mchezaji mpira, huku aliwahi kuitumikia klabu ya FC Barcelona akiwa kama golikipa wa ziada. Mwaka 2014 Sergio Busquets alianzisha mahusiano yake na mwanadada Elena Galera ambapo walipata watoto wawili. Mtoto wa kwanza walimpata 2016 na mtoto wa pili walimpata mwaka 2018. Pia Sergio Busquets ni miongoni mwa wachezaji wanaopenda kuchora tattoo, akiwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye alichora tattoo na kujifanya kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kuchora tattoo. Sergio Busquets, upendo wake ndani ya FC Barcelona unamfanya kuagwa na watu wengi wamechukizwa na taarifa hizi za kuondoka kwenye ligi hiyo ya La Liga Santander. Huyu ni Sergio Busquets. Msomaji wa makala haya ni mimi Wahabi Rajab na mwandaaji pia ni mimi Wahabi Rajab.